Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Hata baada ya kujulikana kwa ukweli kwamba ni kiki ya tangazo ambalo Kajala na Paula wamepata shavu, Rayvanny ameendelea kwenda mbele zaidi kwenye hii ishu ya Paula kufunga ndoa ya siri na Bwana Ali. Maana yeye mwenyewe Paula anajiita Mrs. Ali. Sasa Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Facebook ameweza kutumia muda wake na kumpongeza Paula. Mnafahamu hawa walikuwa wapenzi Bonnie and Clyde, walipendana sana, ila tu jini mkata kamba akapita pale kati na vitu vikaharibika kinoma kati yao. Sasa ameonyesha hana kinyongo no matter what. Ameshare picha ya Paula akiwa na huyo Ali wake na kisha akaandika congrats P ikawe heri. Sasa anasema hongera sana kwako Paula na ikawe heri inshallah. Sasa ndicho kitu ambacho amekiandika Rayvanny kwenye ukurasa wake wa Facebook na watu wengi wakakishare wakiwa wanacheka hapa na pale, wengine wakimwambia Rayvanny anataka kupembea ama kupita na upepo wa harusi ya Paula feki, huku wengine wakisema ameona asipitwe na hiyo kiki, lakini wengine wakasema yes, mapenzi so uadui, hata kama ni ndoa ya magomashi, we mpongeze tu. Sanjari na hayo kutokea, lakini pia mrembo wa Aggy Baby ambaye amekuwa kwenye tofauti na Kajala, na yote ni kwa sababu alimsema Kajala kuvaa nguo ya mtumba kwenye shughuli ya Marioo, naye pia akatia neno kwenye hili akisema wakati mwingine ndoa iheshimiwe, sio mtumba kila mtu avae. So bado analitilia mkazo swala la ile nguo ambayo ilidaiwa kuwa ni ya mtumba alivaa Kajala kwenye shughuli ya Marioo. Amelikumbushia tena akiwa anamchamba Paula na mama yake kwa kuigiza kuolewa, huku akiwachana kwamba ule sio mtumba, kwamba wanaweza kuvaa kirahisi rahisi, bali ndoa ni kitu kikubwa sana na inapaswa kuheshimiwa na sio kufanyiwa maigizo kama ambavyo wamefanya wao. Of course watu wengi wamekuwa against ndoa hii ya Paula na wengi wanawachamba wakisema wamejifungia riziki kwa kutengeneza kiki ya harusi na huenda ikamfungia riziki za kuolewa bibie Paula kwa sababu tu ya maigizo ya hapa na pale. Mengi yapo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na issue hii na yanaendelea kusababisha story mob kwa social media, japo kwa sasa sijui kitakwenda kutokea nini, lakini na uhakika nikijua nitarudi pia kukujuza ili kwa pamoja tuishi tukijua yanayojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, utashauriwa kubaki hapa kwa kusubscribe, like, comment, usisahau pia kushare kwa sababu fika kabisa ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Mpaka wakati ujao, nikwambie tu sina la ziada. Mchana mwema na kwaheri.